Hawa ni waovu kiasi gani kuwa Allah asema lan yaghfira Allahu lahum, Allah hawasamea, waovu sana, wanafiki. Na ni wengi walioje katika asri hii tunaoishi. Mtu aseme leo lakini hakuna wanafiki, ikiwa walikuwepo wakati wa Mtume sallam kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul, nyinyi hamuoni leo? Wala ta'rifannahum fi lahni alqawl, ukiwaangalia wafanya ta'an katika Uislamu, wamwona Muislamu lakini aifanyia ta'an dini ya Uislamu. Na hawa likizuka tu jambo hivi la kuwakoroga koroga Waislamu, utaona wao ndo wasimama juu. Jambo la ajabu, nitawapa mfano. Sasa hivi kuna mswada waendelea hapo kwetu kuwa kuwekwe kadhi mwanamke. Hebu waangalieni wanaolizungumza hili swala ni nani, liangalieni makini. Eti pia kuna kikundi cha atheists, watu wasioamini wadai wao uwepo wa Mungu, pia wasema sisi twatetea kuwa Waislamu wawe na kadhi mwanamke. Yani ibilisi ansimama na wewe hivi akwambia tuko pamoja jamaa, na wewe usimama hapo hapo, hata ibilisi yuko na mimi, mwangalie, sio anafahamu. Afadha nakwambia hii mambo ya ajabu sana. Yani wewe kwa mfano umewekwa mahali hivi ukaambiwa sasa wewe watetea jambo fulani, kisha shetani akaja ubavuni akwambia hata mimi pia nakusupport bwana. Si hapo hapo utakimbia, da, ikiwa huyu anisupport hakuna kheri hapa. Yani nyinyi mpaka watu mashetani pia katika watu waenda na nyinyi, na wewe unkaa bado huko huko. Hukumbuki alipouawa Kisra wakamweka binti yake, Mtume sallam aliwaambia nini? Lan yufliha qaumun wallau amrahum imraa. Ole wake mke wake atakayekuwa kadhi, tapewa talaka huyo paka akome. Na mimi naomba haya miji ya naume isojielewa hii ndio wake zao wafanye makadhi, ikiwa imfikia huko. Ehe, sasa mke wako ndio kadhi, akitaka kuozesha, akitaka kuata. Akili yenu iko wapi nyinyi? Akili ziko wapi? Mbona mfanya kazi ambazo zimefanana na kazi za munafiqin? Sallallahu alaihi wasallam. Yani wewe wataka kuambiwa nini ujue? Haina neno, hakuna hadithi hata moja. Na hii hadithi inatoka wapi? Wajua hii shida hii. Shida hii likitokea jambo la Uislamu wakazungumza watu hawana elimu na dini ya Kiislamu, hawaufahamu Uislamu tu kwa sababu labda amepewa cheo fulani hivi cha kidunia dunia, aona yeye ashafikia aweza kuzungumza kwa niaba ya Uislamu, kisha akazungumza naye. Na mswada sasa hivi waendelea sana, sijui wana hoja gani katika yale wanayosema, mbali na kuwa nafikiria sisi tunavyoona, we nani we katika hii dini, we nani? Tena waweza kumuona mtu mzima, lakini kama nilivyoeleza asubuhi, miji ya naume bwege ile. Wajua kule nyumbani ashazoea yeye apelekwa hivi, akipelekwa hivi. Sasa taka kila mtu pia apelekwe hivi. Si kila mtu apelekwa hivi. Kuna mmoja asema mimi sikatai bana, mimi katika wale HB, he wallah bibi. Wewe yani huna haya kusema hivyo. Mimi sikatai bwana, mimi katika wale. Sasa ukimwona mwanamume yote asema hivyo, ujue huyo ni katika HB. HB si ile biskuti, ingawa ni kama biskuti wao, lakini si ile biskuti. Hawa ni wale ambao nyumbani yeye ashaekiwa kadhi, sasa atakutuwekea na sisi pia kadhi mwanamke. Ila hilo jamani, hakuna dini hiyo. Na hii haimaanishi mwanamke adharauliwa, la. Katika Uislamu mwanamke ana shughuli yake kubwa na mwanamume ana shughuli yake kubwa. Kila mmoja ana shughuli yake kubwa kabisa. Kwa hivyo sijui kama ushawahi kufikiria, na asubuhi niwaeleza kufikiria, leo kuna nikaha wapi? Masjid fulani. Nani aozesha? Mama Fatuma. Msikie hivyo. Nani aozesha? Mama Zenabu. Kisha haja mama ta. Wanaume wazima wankaa msikitini, haja mama bah. Kisha yuingia pale ndani, nakuodhesha, nakubali.
Kuozeshwa na nani? Na Mama Fatuma. Ushawahi kufikiria hilo? Jamani, hebu acheni mzaha bwana. Kuna mambo mengine kuyazuazua nanyi ni aibu. Kuna mambo mkiyazungumza mtaaibika watu wengine. Achaneni nayo haya. Yawacheni tu vile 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 yalivyo, alhamdulillah, enda vizuri. Allah awape nguvu hao walioko, waendelee hivyo hivyo na kazi yao. Msiharibu mwana, mtaharibu sasa. Nyinyi mngelikuwa mapigania wanawake wafanye shughuli zao za kuwalea watoto kisawasawa, kutoke kizazi kilichoshika dini kisawasawa, kizazi ambacho chaelewa kule kinachoelekea, si kutaka kuwatoa wanawake nyara nyara tu, kisha watoto kule nyumbani majumbani hawana wa kuwalea na kuwaelekeza. Kisha twenda wapi? Hebu kaeni chini mfikirie bwana, mwapigania nini? Alafu sasa hivi ndio kila mtu atakaye awe yasikilika yuwasema, kila mtu. Mtaona watu hamjawahi kuona maisha yenu, kumbe huyu mtu yuko huyu pia binadamu huyu yuko. Alafu waingilia fani ambazo si zao, yatuna bila ajaib, waja na mambo ya ajabu kabisa. Akwambia hakuna mahali kokote nitajwa. Yani sisi ilikuwa enda vipi yani? Hakutajwa kokote. Uongozi uenda vipi Kiislamu na nini? Ni dini yani haina mwelekeo kabisa, sio? Lakini watu wafanye. Natoka kule, msishangae ikiwa walikuwepo watu kama hawa wakati wa Mtume sallam, leo hawatakuwepo tena, watakuwepo sana. Na kesho kutwa mtakuja kusikia zikitukanwa hadithi za Mtume sallam. Ma raaitu min naqisati aqlin wa din. Hii hadithi sasa hivi karibuni mtaisikia kitukano. Sababu Mtume sallam asema kuambia wanawake, sijaona walio na upungufu katika akili na dini ambao waweza kumpeleka mtu mwenye, yani mwanamume wa kisawasawa akapelekwa na mwanamke kama huyu ambaye ana upungufu, lakini akampeleka mwanamume kama mmoja wenu nyinyi wanawake. Adhhabu lilubbi ar-rajul alhazim. Wanawake waliuliza, ya Rasulullah, upungufu huo uko wapi? Akawaambia, si kila mwezi hupata ada ya mwezi, akawa haswali wala hafungi, asema huu ni upungufu katika dini. Na shahada ya mwanamke ya mwanamume mmoja ni shahada kwa wanawake wangapi? Wanawake wawili kwa mwanamume mmoja. Farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. Akasema huu ni upungufu katika nini? Akili. Msikia makta nzuri Sheikh Abdul Razak. Mmoja mwanamke amsimamia mwanamume, amwambia, vipi sisi tumpungua akili na dini? Asema, anyi hamkupungua. Si hii hadithi haiwakusudii nyinyi. Hii hadithi Mtume salam aliizungumza kwa wanawake wa kisahaba. Wale walikuwa na upungufu katika dini na upungufu katika nini? Katika akili. Nyinyi hamna dini wala akili. Yule fikiria atasifiwa. Nyinyi hamna dini wala akili pia hamna. Wale walikuwa na qisat, si ndio? Nyinyi hamna yote mbili, hamna. Kwa nini namjibu hivyo? Ni sawa sawa jawabu. Ikiwa mtu atasimama kupinga hadithi ya Mtume sallam, ana akili huyo? Hana akili. Ana dini huyo? Hana dini. Ukipinga hadithi ya Mtume sallam, wewe akili huna wala dini huna. Wacha mwanamke, hata mwanamume pia akipinga hadithi ya Mtume sallam akaikataa, huyu hana akili wala dini. Alafu waonaje mwanamke angelikuwa akili yake sawa sawa na mwanamume, mungeishi nyinyi katika majumba? Kungelikuwa na mmoja ambaye ndio kiongozi katika nyumba, ingelikuwa tabu. Hii ni kwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala. Asa mwanamke wa Kiislamu yuwajisalimisha katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukamwona aishi maisha ya raha sahali kabisa. Wengine wakabebwa na fikra za kimagharibi, wallahi wale waishi katika udhalilifu wa ajabu sana. Hawa makafiri wa magharibi, nyinyi muona sijui wamevumbua hiki, wamevumbua, waishi kwenye maisha ya udhalilifu wa ajabu.
Familia zimesambaratika, hawana raha kuona Muislamu ameoa na familia yake, ana watoto wake, aishi katika familia vizuri. Hili haliwafurahishi. Wao kule kwao wanakoishi, asilimia kubwa ya watoto wanaozaliwa ni nje ya ndoa, kubwa sana. Si ati watu wameoana, na ikiwa wameamua kuoana ni baada ya kuwa washazaa watoto wao wote, sasa washachoka, basi tuoane. Watoto pia wahudhuria kwenye harusi, baba na mama waoana leo, wote wamezaliwa nje ya ndoa. Sasa hivi ndivyo wanavyotaka wao. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Wacha katika hili, hata katika kufuru pia watamani nyinyi mkufuru kwa muwe kama wao, muwe sawa tu hivi. Chungeni, fungueni macho Waislamu. Ilikuwa ni tambihi tu. Lakini ikiwa kuna mtu ukiona tu mtu ametoka, mimi naona haina neno, bwege hilo, bwege, mwite bwege. Ukiona mimi haina neno, haina samani, nitatumia neno, mzuka huyo, bwege, hajui dini. Yani ukimwona mtu afanye hivyo tujue hilo huko nyumbani huko ana mambo yake, ajijua mwenyewe huko. Sasa usituonyeshe kwenye maklipu, wajivuta kwenye maklipu wafanya maajabu ajabu. Wallahu musta'an.